Wa vijana ama na vijana katika kaunti ya Nakuru wamejitokeza kutaka kudumishwa kwa amani wakati wa msafara na mkutano wa vuguvugu la Linda Mwananchi linaloongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna siku ya Jumapili. Wakizungumza katika kaunti ya Nakuru, wamevitaka vitengo vya usalama kuhakikisha mkutano huo unaendelea kama ulivyoratibiwa, huku wakiwaonya vijana dhidi ya kutumiwa kuvuruga mkutano wa Linda Mwananchi.
Tungependa kusema hii meli ya Linda Mwananchi imeondoka na hakuna chochote kitasimama mbele kitusimamishe. Ya pili ni kuwaalika wananchi wa Nakuru mujitokeze kwa wingi, tunawahitaji wote kuanzia kanisani hadi Mazembe Grounds.
Nchi yote inasema ni wakati wa mabadiliko. Tarehe 19 tutakuwa tunafanya what you're calling a historical declaration right here in Nakuru. Kwa hivyo tunaomba wananchi wote wa Kenya waangazie mkutano huu kupitia runinga na pia wale ambao wataweza kufika waje kule katika uwanja wa Mazembe.
We understand the most pressing issue right now in the country is the issue of fuel prices. And our principals have made pronouncement on social medias on the same. And on Sunday, we are also going to give direction on the same on how we need to approach this government.
Linda Mwananchi ina confirm kwamba ipo siku, for sure there is a day that will come that we shall all sing hallelujah that we are tumekomboa Nakuru na tumekomboa nchi yetu.
Kwingine.